Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Nilikuwa namsikiliza waziri wa ulinzi wa Pakistan Khawaja Asif wakati alikuwa anafanya mahojiano na kituo cha habari cha Pakistan Geo News katika ule mkutano wa dharura kilele wa Waarabu ulioandaliwa nchini Qatar. Asif alikuwa anasema na akatoa wito, anasema utoe wito wa kuundwa kwa muungano wa kijeshi kati ya mataifa ya Kiislamu, yani muungano ambao utakuwa sawa na NATO, ili kukabiliana na uvamizi wa hivi karibuni wa Israel dhidi ya Doha. Asif yeye alisisitiza haja ya kikosi cha ulinzi cha umoja kushughulikia masuala ya usalama na vitisho vya nje, akishutumu Marekani kwa kuidhinisha mashambulizi ya Israel dhidi ya ujumbe wa mazungumzo wa Hamas. Alikosoa zaidi miongo kadhaa ya uingiliaji kati wa Magharibi katika Mashariki ya Kati, kutoka kuongezeka kwa Al-Qaida hadi mabadiliko ya serikali nchini Syria. Vile vile Iran, Iraq, Misri na Uturuki ziliunga mkono kwa dhati kuundwa muungano wa kijeshi wa pamoja wa Kiislamu. Hapo ndio sasa ukisikia, unajua, nitakwambia kitu kimoja. Hii tutazungumza reality. Mimi ni Muislamu. Hakuna sehemu ambazo huwa kuna fitna kubwa sana, hasa swala likishaingia swala yani ikisha kuja imani, ni sehemu ambayo itapigwa fitna ambayo haisikiki. Nadhani ujumbe huu ambao vuguvugu lake lilianzia Qatar ni alert mbaya kabisa ambayo inagonga kwenye vichwa vya Marekani na Israeli na ulimwengu wa magharibi nzima. Ni alert ambayo inagonga kwenye vichwa vyao. Hawa wanachokiwaza ni kitu cha hatari sana. Kama itakuja kutokea nchi za Kiislamu kweli zikaanzisha kikosi cha pamoja cha kujilinda, kwa sababu kuna kitu kimoja, sizungumzi kuhusu udini wala dini, nazungumza in reality. Kama ukiwa na akili ya kuchambua utachambua mwenyewe. Israeli ilipiga kanisa Gaza, kama mnakumbuka. Gaza iligusa kanisa. Mnakumbuka nchi za Ulaya zilivyo flow, Marekani, dunia nzima mpaka Vatican waliflow. Kwa nini Israel imegusa nini kwenye kanisa kule Gaza? Israeli ikaomba radhi na ilipiga juu ya Gaza. Israeli amevunja misikiti mingapi Gaza? Misikiti mingapi? Yaani shambulizi la Israeli dhidi ya kanisa kule Gaza ambalo kwa madai yake kuwa anawalenga Hamas. Sawa, lile shambulizi kwa madai yake kuwa tulikuwa tunawalenga Hamas halina excuse kwa nchi zenye imani. Fikiria nchi zenye imani tofauti, yani nchi zenye Wakristo halina excuse kuwa kwa nini ulenge kanisa. Na Israel anasema okay, bahati mbaya nilikuwa nimefanya vile, yani kuwa sikuwa nimekusudia kufanya vile. Yani hakuna excuse kwa kugonga kanisa kwa sababu wale wamesimama kidete, haijalishi kanisa la imani yao au sio la imani yao. Kwa sababu unakumbuka kilichotokea Syria miezi mitatu minne iliyopita, kuna shambulizi lilitokea nadhani kwenye kanisa, wakauawa Wakristo. Sasa angalia hilo shambulizi kuwa waliuawa Wakristo. Ujerumani, Uingereza, nchi zote zilipiga kelele, haijalishi wale Wakristo ni Waarabu ni Wagana, ila ni Wakristo, yani kuwa lilipigwa kanisa, dunia nzima ikafoka. Sasa hawa wao inapoguswa imani yao wote wanatoka, wote wanatoka kwa nguvu zote, na haitafsiriki kuwa wao wanatetea ugaidi, haitafsiriki, licha ya kuwa sababu ni ile ile ya Israel kushambulia kuwa tunawalenga Hamas, kule wanaishi Hamas, kule nini, sababu ni ile ile, lakini hapa hakuna excuse kuwa nilikuwa nawalenga Hamas. No, kwa nini umelenga? Lakini inaposhambuliwa hakuna misikiti, maelfu kwa maelfu ya misikiti imevunjwa. Kule West Bank misikiti imevunjwa, watu wameshambuliwa wakiwa misikitini. Lakini nchi zenye idadi ya Waislamu, sisemi nchi ya Kiislamu, kuna mtu mmoja aliniambia tunaitarajia nchi ya Kiislamu huenda ikawa ya kwanza duniani ikawa Afghanistan. Hata mimi nahisi huenda Afghanistan ndio ikaja kuwa nchi ya Kiislamu, lakini nchi nyingine ni nchi zenye Waislamu, lakini sio nchi za Kiislamu, nchi zenye Waislamu, zenye idadi kubwa ya Waislamu. So misikiti inaguswa, husikii kusema.
Sasa ukisikia hii taarifa ya Khawaja Asif, waziri wa ulinzi wa Pakistan, ni msumari kwa nchi za magharibi, kwa sababu ni hatari sana kwa wao kuwa hawa nao wakiwa na umoja wao kama wetu, kwa sababu kitu kimoja ukawa ukifahamu kuwa hawa wanaungana mkono kwa mambo yao yote kama hayawahusu. Nimewaambia, mchukulie Doha alivyo, mchukulie Qatar alivyo. Qatar ndio mwekezaji mkubwa zaidi kwenye masoko ya hisa ya Ulaya kwa kiwango cha hali ya juu sana. Yaani amewekeza, amewekeza kweli kweli. Masoko mengi ya hisa ulimwenguni yanatembea na fedha ya Qatar, fedha ya Imarati, fedha ya Saudi Arabia, ndio yanatembea masoko makubwa duniani. Qatar kaguswa na Israeli, waliolia naye kwenye msiba ni ndugu zake Warabu, GCC, sijui OIC, hata ambao sio Warabu lakini wapo kwenye nchi za OIC walikutana kwenye mkutano, wakiwemo Mozambiki, Uganda, hawana asili wala sio katika nchi za Kiarabu, lakini walishiriki kwenye mkutano wa OIC wakalia na Qatar kwa pamoja. Hebu niambie sehemu ambayo Qatar kafanya uwekezaji wake Ulaya na Marekani, nani amelia na Qatar mpaka mwisho? Zaidi ya kutoa matamko kuwa tunalani tabia hiyo imeisha. Hakuna mtu amechukua action mpaka hiki kinachoendelea hivi sasa. No one, hakuna mtu, hakuna nchi iliyochukua hatua isipokuwa Qatar analia mwenyewe na washirika wake ambao wala hajawahi kuwajali, wala hajawahi kuwathamini, wala hajawahi kufikiria kuwa haya niliyojaliwa, haya mafedha na nilizonazo hizi, hebu nikawekeze kwa hawa jamaa ambao kuwa kuna siku watakuja kunizika mimi. No, yeye kaenda kawekeza kwingine kabisa ambako hakupo, yani kuwa hakuna. Sasa Ulaya kwani wanafanya bahati mbaya kutoungana na Qatar kwenye kilio cha Qatar? Sio bahati mbaya, wanajua nini wanakifanya kwa sababu kafanya Israeli. Sasa hili wazo linaloanzishwa na Pakistani la kuanzisha, manake walikuwa na ile muungano ule wa GCC, wakasema waanzishe nchi za Gulf ulinzi wao, lakini Khawaja anazungumza neno ambalo limeungwa mkono na Irani, Iraki, Misri, Uturuki zikiunga mkono. Yareti kungekuwa na huu muungano toka zamani, tusingeona ujinga unaoendelea hivi sasa, watu wa kutokujali. Lakini kila mtu amekunja mbao zake kwa sababu ya Marekani. Kwa nini Marekani anaogopa kuingia kwenye mzozo wa moja kwa moja wa Ukraini? Kwa sababu nyuma kuna Urusi ambaye ana nguvu kama zake, kuwa huyu anaweza kunisumbua. Leo hii nimewahi kuambia kuwa, na jana nilizungumza kuwa tulikuwa tunahitaji mataifa matatu tu ya Mashariki ya Kati yaungane ili kuweka usawa na haki eneo la Mashariki ya Kati: Saudi Arabia, Uturuki, Iran. Jana nilisema Uturuki ni wajuzi wa drone, hali kadhalika na Iran ni wataalamu wa uwezo, wanajilinda kwa Iran mpaka mifumo ya ulinzi wa anga wanatengeneza wao, satellite zao, makombora yao, yani Iran. Lakini sasa Irani wanaenda kuminywa wapi? Wanaminywa kuwa hawawezi kupata malighafi na fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi yao, kwa sababu ni nchi yenye idadi kubwa zaidi ya watu, ina watu zaidi ya milioni 90, halafu imewekewa vikwazo na vikwazo kwa ajili ya kufanya biashara. Unazungumza pembeni kuna Saudi Arabia ambaye ni milionea, anazalisha pipa milioni 11.5 kwa siku zinaingia kwenye soko la mafuta, mzalishaji mkubwa kabisa anayeuza mafuta duniani, Saudi Arabia. Sasa fedha tunapata kwa Saudi Arabia, uwezo wa teknolojia na ujuzi tunaopata kwa Irani pamoja na Uturuki. Hebu niambie hapa kungekuwa na mataifa ya aina gani? Nguvu ambayo ingekuwepo hapa ni aina gani? Lakini West ni kwa kujua kabisa kuwa hakuna hatari mbaya zaidi kama hapa, ni lazima kwanza tuwatenganishe hawa. Kuna kipindi Uturuki alikuwa haelewani hata na Iran, walikuwa hawaelewani kabisa na Iran. Ugomvi wa muda mrefu wa Iran na Saudi Arabia wa kimadhehebu umechukua muda mrefu sana. Sasa hivi sasa ni kama wanazungumza lugha moja baada ya wote kuwa majeruhi, yaani kila mmoja amejihisi mimi siko salama. Na kama kungedondoshwa Iran katika ile kinaitwa Rising Lion ambayo Marekani na Israel walianzisha, kama ingedondoka Iran, aliyekuwa anafuata ni Uturuki. Uturuki wangemdondosha bila kujali mkataba wa NATO, kuwa wangemshambulia na wangemdondosha na Marekani na washirika, na Marekani angezuia washirika wote wa NATO kushiriki, kuwa yeye wangeshirikiana na Israel, na huenda NATO wangeshirikiana na Marekani na Israel kuondoa utawala wa Erdogan. Hicho ndio kilichokuwa kinafuatia. Sasa ukiendelea kukaa mbalimbali, kila mmoja akakaa sehemu yake anaota moto wake, basi mtarajie kuwa mtaungua wote. Lakini ni kama vile wanataka kuamka, ila hili Huenda likawa ni baya sana, kwa sababu huenda kwa hivi siku za karibuni tukashuhudia mabadiliko makubwa katika nchi nyingi, kwa sababu ni kama wanaamshwa usingizini, sasa wanaamka. Kadri wanavyoamka wanastua upande wa pili. Jamani, wanaamka, wanaweza kuungana hawa, watatudhuru, ni kweli hawa ni wabaya. Kwa hiyo wakishaungana itakuwa ni hatari kwetu. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia mapandikizi mengi zaidi ya viongozi mamluki kutoka magharibi kwa hivi sasa. Yaani tunaweza tukashuhudia usaliti ambao hausemeki kwa hivi sasa katika nchi za Kiarabu na nchi zenye Waislamu wengi. Tunaweza tukashuhudia mapandikizi makubwa ya viongozi kutoka serikali za magharibi ili kuweza kuvuruga mpango kama huu, kwa sababu haya sio mawazo mapya. Kina Gaddafi waliyatoa miaka mingi kuwa ni hivi, tufanye hivi, vinginevyo tutakwisha, hakuna aliye salama. Anazungumza kila siku Khamenei. Acheneni na hizo itikadi zenu za Kishia na Kisuni, kaeni hapa kwenye meza tupangane. Wale wamepangana vizuri, yani wamejipanga sawasawa, halafu wao taasisi zao ambazo zinawalinda wao na imani yao wakaziweka kuwa taasisi za kimataifa, zionekane kuwa ni taasisi zinazoshughulikia masuala ya kimataifa, lakini in reality ndani yake zimeficha kuwa ni taasisi ambazo zinawalinda wao na imani zao. Huwezi kuwadhuru wao, ila nyinyi mmeingizwa kwenye huo mfumo ambao na nyinyi mnawawajibisha wenzenu katika mifumo ambayo imefichwa ya kuwaumiza nyinyi.
Rahby Digital, haki na ukweli.